Aunty Ezekiel leo ameweza kuzua kasheshe kwenye ukurasa wa Instagram baada ya kucomment kwenye kile kitu ambacho Diamond Platnumz leo ameweza kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza nianze kwa kukwambia kwamba Diamond Platnumz kila kukicha anazidi kutamani kuwa maarufu East Africa, Africa na hata nchi ambazo ziko nje ya bara la Afrika, namaanisha ulimwengu mzima. Na kila siku tunaona anapambana kuhakikisha kwamba jina lake linazidi kuwa kubwa zaidi ambapo yupo kwa sasa hivi. Tuweza kuona siku chache zilizopita aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ratiba nzima ambayo mwaka huu 2020 ataenda kuifuata, ataenda kupiga show mbalimbali katika nchi mbalimbali ambazo zipo ndani ya bara la Afrika na zingine ziko nje ya bara la Afrika, manake ulimwengu mzima, au sio? Sasa leo kaweza kuposti tena kitu kingine ambacho Watanzania wengi pamoja na mashabiki tulikuwa tukifahamu kuhusiana na Diamond Platnumz, au sio? Sasa ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti ujumbe ambao unasema kwamba kuanzia mwezi wa 8 tarehe 21 mpaka mwezi wa 9 tarehe 21 atakuwa anatua huko Amerika, USA, au sio? Na ni kitu ambacho of course ni cha kujivunia kwa sababu ni wasanii wachache sana ambao wana move kiasi hicho, yani kutoka hapa hapo ndo unasikia kwamba from zero to hero, au sio? Kutoka hapa Bongoland mpaka USA kwenda kufanya tour si kitu cha kitoto bwana. Kule USA kuna wasanii wakubwa ambao wanajulikana, wakina Chris Brown, wakina nani, lakini yeye Diamond Platnumz ametokea huku Bongoland mpaka kule USA kwenda kufanya tour, sio kitu cha kitoto, ni kitu ambacho tunatakiwa tujivunie na tunatakiwa kuendelea kumsapoti kwa namna moja au nyingine ili kuendelea kufika mbali zaidi. Hapa barani Afrika kuna wasanii wengi tu, lakini pia East Africa kuna wasanii wengi vile vile. Tanzania ndo siseme, wote hao wanajitahidi kwa namna moja au nyingine kufika huko ambako Diamond Platnumz yupo. Kwa hiyo tukiacha mbali mambo ya timu timu na nini na vitu kama vile, tukiungana mkono kumsupport huyu jamaa anaweza akafika mbali zaidi, au sio? Sasa Diamond Platnumz baada ya kuposti hicho kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram, Aunty Ezekiel akaja akazua gumzo sana. Si unajua tena Aunty Ezekiel ni kama vile shemeji sasa wa Diamond Platnumz, japokuwa hapo awali Aunty Ezekiel alishawahi kutoka kimapenzi na Diamond, lakini sio kesi, sio issue, kwa sababu kipindi hicho Aunty Ezekiel alikuwa bado hajaingia katika mahusiano na Mose Iyobo ambaye ni official dancer wa Diamond Platnumz, au sio? Sasa Aunty Ezekiel ameweza kucomment baada ya Diamond Platnumz kupost hicho kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram, akacomment akasema kwamba ngoja nifanye niende zangu na mimi tour ya Ulaya, kila siku Songea, Kigoma. Alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka kwamba inabidi tu naye afanye fanye mambo ili aende na yeye tour ya Ulaya kuliko kila siku kwenda Songea, Iringa, Kigoma, sijui wapi, Lindi. Kwa nini auendi Ulaya bwana? Kwa hiyo Aunty Ezekiel akaona isiwe kesi, hebu ngoja bwana, na mimi anasema na mimi inabidi sasa nifanye yangu ili ni mimi nipate tour angalau moja ya Ulaya, au sio? Kuliko kila siku kwenda mikoa mbalimbali ambazo zipo hapa Tanzania. Aisee, mapovu ya watu walikuwa ni mengi sana. Mimi sijajua nini ambacho Aunty Ezekiel kakosea, kuongea tu hivyo kwamba na yeye ngoja afanye mambo ili na yeye aje apate siku moja tour ya kwenda Ulaya, lakini watu wanaonekana kutokwa sana na mapovu. Kwanza kuna watu ambao wanadai kwamba huyu hapa hivi anazidi kujipendekeza kwa Diamond Platnumz ili tu mpenzi wake ambaye ni Mose Iyobo aendelee kupata nafasi. Na ni kweli, unajua siku zote wanasema kwamba ukila na kipofu usimshike mkono, au sio? Kwa hiyo ni kitu kizuri maybe Aunty Ezekiel anapofanya hivyo Diamond Platnumz anazidi kumpenda Mose Iyobo na vitu kama vile. Sasa anasema kuna comment ya kwanza hapa, anasema kwamba wewe naye umeshindwa tu kulala, yaani kazi tu kumshabikia Diamond Platnumz ili mpenzi wako aendelee kupata chakula. Unajua comment zingine zinachekesha kwa sababu mtu tu anaweza akawa amecomment kama kumsupport, au sio? Na tunajua ukaribu wa Aunty Ezekiel pamoja na Diamond Platnumz hadi sasa hivi ni mkubwa sana. Aunty Ezekiel alikuwa ni moja kati ya watu ambao walialikwa official kwenda na Diamond Platnumz huko Kigoma kwenda kusherehekea miaka yake 10 kwenye muziki wa Bongo Flava official. Manake tunaweza kuona kwamba ni mtu ambaye yupo karibu sana na Diamond.
At the same time, Aunty Ezekiel ni mjasiriamali, na ukizingatia sifa kubwa ya Diamond kwa wanawake ni kwamba anapenda mwanamke ambaye ni mjasiriamali. Kila siku waga anasema kwenye interview mbalimbali kwamba yeye binafsi anapenda sana mwanamke ambaye ni mchapakazi, ya mwanamke ambaye anahangaika kuhakikisha kwamba maisha yake anafika katika level fulani. Si mwanamke tu yule kulala ndani kusubiria aletewe, ameenda kuhangaika huko kutwa nzima, saa zote wewe umelala tu ndani, unaoga. Kuna wanawake wataalam tu wa kuweka makeup na kuoga na kulala, au sio? Yaani yeye kuhusiana na swala zima la kutafuta pesa, kutafuta chochote kitu, ili mradi kwamba yule mpenzi wake akirudi jioni na yeye awe kidogo ameleta mahesabu. Design kama akikaa mezani basi kunakuwa na kapesa ka kiwango cha juu kidogo, lakini design kama kuna wanawake wengi ambao kazi yao ni kula na kulala. Sasa Diamond Platnumz wanawake kama wale kwake hawaendani, hazipandi kabisa. Anapenda mwanamke ambaye ni mjasiriamali. Kwa hiyo Aunty Ezekiel ni moja kati ya wanawake ambao wanapendwa na Diamond Platnumz, sio licha tu ya kwamba ni shemeji yake kwa Mose Iyobo, kwa dansa wake, lakini pia ni mjasiriamali ambaye ni moja kati ya sifa au ya kitu ambacho Diamond Platnumz anakipenda. That's why unakuta Aunty Ezekiel yupo karibu sana na Diamond kupata sapoti za hapa na pale, au sio? Kuna huyu hapa anadai kwamba Songea dada, acha kucheka watu, Songea kuna watu ni kwao. Kwamba inaonekana huyu imemuuma sana, imemuuma sana kwamba Songea, ina maana Aunty Ezekiel anadai kwamba yeye hawezi kwenda Songea, anatafuta TOUR ya Ulaya, kwamba Songea ameshachoka. Kwa hiyo huyu hapa anadai kwamba Aunty Ezekiel bwana aache mambo ya kucheka watu, kwa sababu kuna watu wanaenda Songea kwao, au sio? Ya, kuna watu ambao wanaenda Songea kwao, kwa wanaenda kufanya TOUR kwao. Sasa anapoonekana kwamba anashadadia ugaibuni, unakuta sometime sio vizuri, au sio? Kuna huyu hapa mwingine anadai kwamba Songea ndo nyumbani dada, yani wewe fanya Songea kuwa ya kwanza, Ulaya kuwa ya ziada. We nani alisema? Yani Ulaya iwe ya pili? Songea iwe ya kwanza. Nadhani hata Aunty Ezekiel atakataa kwa hilo, au sio? Kwamba aweze kuifanya Ulaya kuwa ya pili, yani kipaumbele chake kikubwa kiwe Songea kuliko Ulaya. Maybe anaweza akafanya, lakini binafsi sidhani kama anaweza akakubaliana na hicho kitu. That's why amesema kwamba ameshachoka sana TOUR za Songea, Ulaya, Kigoma, Songea, Ruvuma, Kigoma, anataka TOUR ya kwenda Ulaya, au sio? Ni story ambayo of course imeweza kuzua gumzo, na mimi sio kesi, sio issue, nikaona sio kesi, hebu ngoja nije nikuchukulie hapa alafu then nikusanue katika channel yetu pendwa 2GETHER. Wewe cha msingi ni nini? Cha msingi ni kusubscribe katika channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.